Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wachambuzi mbalimbali wa mambo wanasema kwamba rais wa Marekani anayemaliza muda wake aliyejigamba kwa kusema kwamba anaiacha Marekani ikiwa Marekani ambayo haina tatizo, wanasema Biden ametia dosari katika utawala wake. Kupitia makala iliyoandikwa kupitia tovuti ya shirika la habari la BBC imesema kwamba katika kuunadi urithi wake kupitia mahojiano ya runinga, Biden alisema anatumai historia itasema aliingia madarakani na mpango wa kurejesha uchumi na kurudisha uongozi wa Marekani ulimwenguni. Alisema, na natumai historia itaeleza kwamba nilifanya hayo kwa uaminifu na uadilifu. Nilisema kile kilichokuwa akilini mwangu. Lakini Joe Biden anaondoka ikulu akiwa na asilimia 39 tu ya watu wenye mtazamo chanya kuhusu yeye, na kulingana na uchunguzi wa hivi karibuni wa Gallup kutoka asilimia 57 mwanzoni mwa muhula wake, sasa yupo chini ya asilimia 39. Biden alikuwa na mafanikio yake kuweka sheria za uwekezaji na miundombinu kupitia bunge la Congress, lakini kuimarisha na kuipanua NATO na kuteua idadi kubwa ya majaji wenye asili tofauti, lakini hayo kwa sasa yamefunikwa. Angependa urithi wake awe kwamba alituokoa kutoka kwa Trump, anasema mwandishi na mfuasi wa chama cha Democratic Susan Estrich, lakini akasisitiza kwamba cha kusikitisha urithi wake ndio umemleta Trump yule yule. Yeye ndiye daraja kutoka Trump mmoja hadi Trump wa pili. Makosa ya kwanza mabaya ya Joe Biden kama rais ni katika kutengeneza machafuko yaliyotokea wakati wa kujiondoa kwa jeshi la Marekani huko Afghanistan mnamo Agasti mwaka 2021. Kufikia majira ya joto, mfumuko wa bei nchini Marekani ulikuwa umepita asilimia 5 kwa mara ya kwanza katika miaka 30, na mfumuko huo ukafikia hadi asilimia 9.1 kufikia Juni mwaka 2022. Ingawa mfumuko wa bei wa kila mwezi ulishuka chini ya asilimia 3 kufikia msimu wa joto wa mwaka 2024. Ukosefu wa ajira ukapungua, ukuaji wa uchumi ukawa imara, lakini bado wapiga kura waliendelea kuwa na mtazamo wa kukata tamaa kuhusu uchumi wa taifa hilo. Masuala mengine yakawa ni uhamiaji. Utawala wa Biden ulichelewa kutoa ufumbuzi wa tatizo la uhamiaji katika mpaka wa Mexico baada ya janga la corona na athari za usumbufu wa mpango ulioungwa mkono na Republican na kuwahamisha wahamiaji hadi katika miji ya kaskazini yenye wafuasi wengi wa Democratic. Lakini jambo jingine ni uhaba wa vipimo vya COVID-19. Hata hivyo, moja kati ya changamoto ambazo zilimpata Bwana Biden ni katika kipindi cha janga la COVID-19, ambapo inadaiwa kwamba Marekani ni moja kati ya mataifa ambayo yalipoteza watu wengi kutokana na janga hilo, lakini pia kukosekana kwa vipimo hivyo na maziwa ya unga ya watoto wachanga, ongezeko kubwa la bei ya mayai na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini jambo kubwa zaidi ni kuiacha vita ya Ukraine, lakini pia na vita katika ukanda wa Gaza. Licha ya kumalizika kwa vita katika ukanda wa Gaza baina ya Palestina na Israel, lakini bado vita hivyo vimetengeneza mazingira ya Mashariki ya Kati kwa ujumla. Wakati huu vita hivyo bado vinaendelea, bado kuna visasi vinatajwa kati ya Iran pamoja na Israel, lakini pia bado baadhi ya makundi yanaendelea kupambana na Israel, na hivyo anaiacha Israel ikiwa katika mapambano, licha ya kwamba alipeleka silaha na baadhi ya mifumo ya ulinzi kwa ajili ya kupambana na makundi hayo, wakiwemo Wahouthi kutoka nchini Yemen, lakini pia na makundi mengine likiwemo kundi lenyewe la Hamas ambalo lilianzisha mapambano mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, lakini pia na kundi la Hizbullah ambalo kwa namna moja ama nyingine alipambana kuhakikisha kwamba vita vinasitishwa ndani ya siku 60. Biden ambaye wakati fulani alichukuliwa kuwa mzungumzaji mwenye kipawa alionekana kutokuwa na uwezo wa kuwasiliana na watu wa Marekani. Hii ni kutokana na dalili ya uzee wake ambayo imeonekana. Ripoti ya Robert Hur, mwanasheria maalum aliyeteuliwa kumchunguza Biden na namna alivyoshughulikia hati za siri, ilimtaja rais huyo kama mzee asiye na kumbukumbu. Mwingiliano wa Biden na vyombo vya habari ulipunguzwa na kuonekana kwake hadharani kulidhibitiwa sana. Makosa yake ya maneno ya kujikwaa yakawalisha mashambulizi ya wa Republican, lakini Biden aliendelea akidhamiria kushinda muhula wa pili ofisini. Katika mwaka wake wa kwanza, mpango wa America Rescue Plan wa Biden ulijumuisha karibu dola trilioni 2 katika matumizi mapya ya serikali, Ulipanua pia ruzuku za huduma za afya na kufadhili usambazaji wa chanjo ya COVID na mpango wa malipo ambao ulipunguza umasikini kwa watoto hadi 5%. Ndani ya mwaka wake wa kwanza, wabunge wa Democratic na baadhi wa Republican walijiunga ili kupitisha mswada wa uwekezaji katika miundombinu ambao ulijumuisha dola trilioni 1 katika matumizi mapya ya usafiri. Kubwa ni katika Gaza na Ukraine pamoja na mambo mengine. Katika msimu wa vuli, Biden alikabiliana na mzozo mwingine na mkubwa zaidi katika Mashariki ya Kati, lakini pia ni katika eneo la Urusi na Ukraine, ambapo alidhani kwamba pengine hata kabla ya kuondoka madarakani angeweza kumaliza vita katika Ukraine na kuifanya Ukraine kuwa na ushindi ambao hadi wakati huu bado imekuwa ni ngumu sana.